Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update bwana inahusiana na vitu viwili ambavyo amevifanya moja kati ya masupporters wakubwa kabisa wa Diamond Platnumz. Huyu hapa bwana si mwingine bali ni B Level Bar, namzungumzia Baba Levo, mtaalam fundi majumba kama the way ye mwenyewe anavyojirepresent na kujiita hivyo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram katika Insta story kwanza, Baba Levo amezungumzia kuhusiana na situation mpya ambayo ina happen hivi karibuni kufuatia mwenendo mpya ambao tumeanza kuuona kutoka kwake mtu mzima Chibu Day, Chibu Denga, Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana ameanza kupurchase vitu expensive. Kwanza kabisa ni kwamba Diamond amenunua Cadillac Escalade mbili, moja kati ya gari ambazo ni za thamani na zinatumika na mastaa wengi sana duniani. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Diamond Platnumz ametizi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba siku sio nyingi atahamia katika mjengo wake mpya. Yaani siku sio nyingi anahamia katika mjengo wake mpya. Na hajasema kwamba house au kitu gani, maana ukisema house ni nyumba hata sisi hapa tunayo, lakini kuna kitu wanaitaga crib au mansion. Mtu akisema mansion maana yake ni bonge la jumba, ni lihekalu. Kwa mtu akisema house ni nyumba ya kawaida, lakini akisema mansion au crib ujue kwamba hapa amezungumzia lihekalu, bonge moja la jengo. So hivyo ndo the way ambavyo Diamond Platnumz amerepresent kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, maana zimekuwa ni shutuma nyingi sana amekuwa akipokea kuhusiana na kwamba hana makazi ya kuishi akiwa kama msanii mkubwa amepanga Mbezi Beach. So Diamond ameanza kutizi kwamba anahamia katika nyumba yake soon as possible. Ukiachana na hilo sasa, Baba Levo pia amepigilia misumari humo humo, kwa sababu tumeshaanza kuona kwamba baada ya Diamond kununua Cadillac Escalade mbili, pia vile vile amenunua na Rolls Royce Cullinan ambayo ni ya mwaka 2021, moja kati ya the latest car and the most expensive and unique, kwa sababu ni SUV ya kwaya, ili ndo toleo pekee la SUV kwa upande wa Rolls Royce. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa basi, ukiachana hayo yote, ni kwamba Baba Levo amesema kwamba kuna issue mpya tena inakuja kutoka kwake Diamond Platnumz. Ukiachana yeye mwenyewe aliyotizi kwamba anahamia katika mjengo wake, kuna private jet, kuna helicopter na boti mbili. Hayo ni maneno ya Baba Levo. Amesema kwamba kuna private jet inakuja ya Diamond Platnumz, kuna helicopter, boti mbili, bila kusahau hilo jumba la kifahari. Amesema kwamba ni hatari kwa kweli. Hayo yalikuwa ni maneno ya Baba Levo, ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa Karima Story ameseleleka nayo hii hapa kama ilivyo, akasema kwamba Baba Levo kuwa na akiba ya maneno, mtaibika. Kuna mtu anaenda kujifilisi apotee kabisa katika game, kununua vitu, kukomoa wambea. Amesema hivyo, utaweza? Hakuishia hapo. Sasa watu wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hii situation nzima, ambapo kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Salome Chimponta 2021 amesema kwamba bwana, maisha ya mapito yasitudanganye, kumbuka kuna kifo. Baba Levo akaja akamtukana kwanza huyu Karima Story, akasema kwamba wewe mbwa wewe, alafu akasema tena kwamba matakoyola dagaa, ameandika hivyo. Sasa hatujui amemtukana kwa kilugha au la, lakini amemwandikia tu kwamba mtakoyola dagaa. So hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima Baba Levo kwa Karima Story baada ya kumuona kwamba Karima Story anamcrush Diamond na yeye mwenyewe kwa ujumla aliyetoa hizo habari. Mtu mwingine anaitwa BK Chikwauka amesema kwamba hivi inakuwaje mwanaume unasifia mali za mwanaume mwenzio? Ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Bonge 255 amesema kwamba yani alafu wewe una account alafu yeye ana account ya Instagram. Official Young Prince amesema kwamba bwana hutakaa unenepe mjinga wewe. Huyu amekuja mtu mwingine anasema bwana kumbuka kuna amri inasema usitamani mali ya mtu mwingine.
Watu wengine wamekuja tu wamedondosha matusi ya kumwaga. Ukiachana hiyo basi ni kwamba hapo Baba Levo amemsifia Diamond na kumtetea na kumpigia kifua na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa upande wa pili, Baba Levo tena akaja akaposti leo posti ambayo kidogo imeshangaza watu wengi baada ya kuonekana kama vile anamsupport ALIKIBA ghafla. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka cover photo ya ile poster ya wimbo wa ALIKIBA ambao unafahamika kwa jina la Jealous ambao umetoka jana ukiwa na akiwa ni ALIKIBA pamoja na Mayakuni ambaye ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya au chini ya management ya mtu mzima Davido. So ni kwamba Baba Levo kapost hapo kaandika kwamba good music, linki kwa King Kiba. Amekubali huu wimbo, amesema kwamba ni wimbo mzuri na linki mtaikuta kwa King Kiba. Sasa hiki kitu kimeshangaza watu wengi sana baada ya kuonekana kwamba kama vile Baba Levo ameposti wimbo au ameposti hiyo nani ya ameposti hiyo kusapoti kazi ya ALIKIBA. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya kushangazwa na hicho kitu. Sasa kuna watu wamesema kwamba bwana Baba Levo atafukuzwa kazi pale Wasafi kwa sababu kama vile anaonekana ameanza sasa kutoka kwa Diamond na ameanza kuwa chawa wa Kiba sasa. Kuna mtu hapa anaitwa Mo Platnumz amesema bwana Wasafi hayo mambo yameshapita nao tumeshakuwa hata tunamposti hata amo hawezi fukizwa. Kuna huyu ameandika comment ambayo haieleweki. Brown Rama amesema kwamba bwana angeanza kufukuzwa wafanyakazi wote wa Wasafi Media, Mondi hana roho hiyo. Amesema kwamba Mondi hana roho hiyo, yani hawezi akamfukuza Baba Levo kazi kwa sababu tu ya kumposti ALIKIBA. Yanga Dildan amesema kwamba bwana hapo alishaomba ruhusa kwa Diamond akaambiwa posti. Unakumbuka hata kwenda kuperform kwenye Nandy Festival ilibidi aombe ruhusa kwa Mondi. Maneno hayo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sponsor Dizo amesema kwamba bwana Mhaho bosi wake anaimba vitu vya ajabu. Mtu mwingine anaitwa J Uncle amesema kwamba afukuzwe kazi kwani Wasafi hawampi, kwa nini kwani Wasafi atafukuzwaje kazi wakati Wasafi wanapigaga mpaka ngoma za ALIKIBA? Maana watu wanasema kwamba eti Baba Levo atafukuzwa kazi kwa sababu ameanza kumposti sana ALIKIBA baada ya kutoa ngoma yake hii hapa mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Jealous. Huyu hapa anaitwa Sudo X Rashol amesema kwamba bwana Mondi hana hizo habari, aweze kumfukuza kazi Baba Levo kwa sababu ya kumposti Kiba. Kuna mtu anasema when it's good we all appreciate. Huyu anaitwa Bibiana 6141. Kuna mtu anasema kwamba huyu hapa anaitwa Real Msafi One amesema bwana chawa hafukuzwi. Kuna mtu anasema kwamba huyu hapa anaitwa Jozi D Y amesema kwamba bwana Mondi sio mshamba kiasi kwamba amfukuze Baba Levo kwa kuposti wimbo wa ALIKIBA. So hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikihappen. Je, unazungumziaje hizo drama zote ambazo zimekuwa zikiendelea hapo? Cha msingi zaidi, kwanza kabisa weka maoni yako katika comment, kwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, na pia vile vile ukilike basi hakikisha una share, na pia vile vile cha msingi zaidi ili uwe karibu na sisi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.